Jaduong' ongea.
Haya, mimi ni chairman ya Huruma
Sema nini?
Morris Ogola Olo. Mimi nimepigia Ruto asante kwa kuita vijana wa Jacaranda kufika State House, na kitu ambao nimepigia Ruto asante. Sasa ile kitu ambao sasa Ruto tunataka kipindi cha pili, wakati unaita watu wa Jacaranda huko State House, ita watu wote, hata wasee na vijana na wamama na ni watu ambao natetea wewe, sio watu wa kukuja kukula wewe vile Kikuyu anakimbia siku ya leo kufika huko na magari na huko anasema ni one term, na sisi tunasema two term. Sasa hapo iko tofauti, na iko watu wetu ambao anasema we ni one term tu, na alitoka hapa akaingia State House leo, na leo hapa kwa mkutano ya Jacaranda hawa yuko amejificha. Vijana, si unataka tufike State House sisi pia tuone Ruto huko? Vijana hoye! Tutafika wakati Ruto ataita sisi, na tutafika huko kwa njia mzuri ambao sisi ambao tunatetea. Lakini nimefurahi vile watu walifika huko. Mimi nimewahi kutetea Ruto zaidi arudi atawale mara ingine baada ya uchaguzi hii inakuja, na Ruto aendelee amalize hiyo tamu yake. Lakini wale anakimbilia pesa, ati saa ya pesa lazima ukimbilie hiyo, hatutakubali, hatutakubali. Tunataka wewe ukule pale, unajua wewe hata kama unaonekana hapo huwezi kuwa na uoga. Lakini iko ndugu yangu ya Migori, mimi ni mtu wa Migori huko, na yeye anasemaga yeye anatokaga Migori, na alikuwa anasema hapa siku ingine alikimbizwa hapa mbio.
Nani huyo?
Wewe unajua yeye. Vijana oye!
Oi.
Haya, mimi mambo ya Gachagua, hakuna watu wameuawa hapa Kenya, ati watu wote Ruto anaua Kenya. Sasa unaenda kusitaki Ruto ati huko Amerika, ati ndio Amerika alifunga kila kitu ambao unaweza kusaidia Wakenya. Lazima Ruto angalia upande ya Russia na Korea North na China. Tumeunga we mkono kufanya kazi na hawa kuliko wale ananyanyasa sisi hapa wa Amerika na Waingereza. Asante.
Jasuba, mimi ndio opposition leader wa hii bunge, wenye wamebaki wote ni masangwenya. Kwa sababu nimepata wenye nilikuwa natembea nao ni wezi, ni makatel, ni mabroka, watu wako na njaa na wako na shida. Hivyo nitawaita hivyo na siwaogopi kuambia. Mimi nilikuwa na respect mjukuu sana na na respect Songa na Oria kwa sababu hao watu, mimi nilikuwa guni kwa hii bunge, watu wanajua. Nilikuwa nafuata mtindo wao venye wanaongea. Lakini leo nimeona, mimi naona tu kwa simu watu wanapiga maselfie kwa State House. Na hao watu wanatusingi William Samoei Ruto hapa. Sasa nikuulize, unatusi William Samoei Ruto tena unaenda kwa choo yake, tena unaenda kukula kwake. Leo watu wanatabika kwa sababu ya William Samoei Ruto. Leo wengine wamelipiwa rent na William Samoei Ruto. Utakuja utusi tena William Samoei Ruto hapa? Na William Samoei Ruto wewe tena nataka kukuambia ni mjinga. Hao watu ungewapiga risasi ya wanilege. Ungewapiga wanilege. Kwa sababu hakuna mtu anakutusi hapa bunge anakuambia one term Na tena anaenda kula michele yako. Tena anakupatia fare, anaenda kukulipia rent. Wengine walikuwa wametupiwa vitu nje, sasa wanaenda kulipa rent kwa sababu ya William Samoei Ruto. Na mimi nataka niwaambie watu wa opposition, viongozi wa opposition. Mtu kama George Natembeya, wakina Wajackoyah, wakina nani, wakina Eugene, wakina Salasya, wakina Kalonzo na wakina nani, huyu nani mwenye anataka president mwingine anaitwa nani?
Kalonzo.
Matiang'i. Umeona leo wao watu wote ni wezi, wao watu watatu ni wezi. Wasijaribu kuja kwa hiyo mlango. Kwa hiyo bunge mwenye tumebaki naye na Nuru peke yake. Na sijui Nuru pia utaenda huko. Na Nuru sinunuliwe. Nuru. Naona unaweza kuwa next. Naona nabaki peke yangu. Sasa kutoka leo nataka niambie viongozi wa opposition, mkiona mjukuu kwa mlango yenu, chapa ya risasi ya mguu. Ukiona songa songa, chapa ya risasi ya mapaja. Ukiona nani Oria, chapa ya risasi ya makende. Hakuweza kuzalisha. Watu ni masangwenya. Ni Kim naye Kim chapa risasi ya mgongo kufe. Watu ni wezi. Unapata wakina Hat wanaongea ni mate inaisha kwa mdomo. Wajaenda, nywele sosa hajaenda. Unapata nani engineer hajaenda. Unapata masangwenya ndio ameenda. Bwana, nataka niwaambie, juzi nilisema hapa, msipochunga hapa Jacaranda hii 2027 muda kuna nitapigwa risasi ya matako. Atauliwa. Mtu ataona mnakula pesa yake hapo unakula hapa, atakuua. Na si kutaka yake. Na mimi nataka niambie mwanasiasa, mwana anakula pesa yake na anakula huko, uua. Tutamchangia hapa kwa bunge, tutamchangia. Chapa hii risasi, atembee na mguu mmoja. Bwana, tunataka tukue na stand. Ati mtu anakuja kusema hapo William Samoei Ruto, mtu ameshinda ku TikTok usiku mzima, alali hata na bibi, akitangaza William Samoei must go. Leo utaambia watu nini? Jamii kumbe tuko nayo 2000. Kumbe 2000 tunafanya unaita William Samoei one term. Sasa umepatiwa 2000 unaita one term. Sasa tunataka tuone useme one term. Sema two term. Walai ukisema one term tunakupiga kwa hii bunge. Tunakupiga. Kama unajua ulienda kwa William Samoei Ruto, useme one term, tunakupiga hapa sisi tutakupiga. Tunakupiga tukupeleka kwa post, tutakuja kumalizia huko. Mimi nataka niambie vijana wa Kenya, mfuate mtindo ya watu wanaongea ukweli. Mwache kufuata watu wenye wako na njaa. Mtu alitolewa kwa na basi ya maiti anakuja kugezi. Aongee siasa itue 2000. Sasa 2000 hata inaweza kupeleka kwenye. Bwana unakula leo umeaibika. Mimi nataka niambie, mimi kitu najua. Mimi baba yangu amuke, asiamuke, mimi najua William Samoei Ruto lazima aende nyumbani. Na niko tu hapo. Mimi hata kama nitabaki peke yangu hii bunge, nikose nikuwe maskini nisipatiwe pesa. Mimi natangaza William Samoei lazima aende nyumbani. Mimi State House sikuji. Mimi hawajakuwa akiingia ama Kalonzo akiingia, Natembeya akiingia, akachagua ni Sangwenya. Akachagua hakuna. Akachagua pia ni Sangwenya mwingine. Huyu hakuna. Bwana, nikimalizia nataka kusema hivi. Bwana, hii bunge tukipiga hapa siasa, si wao ndio wanatuona, hata wao viongozi wanatuangalia. Wanaangalia Kidero amesimama wapi. Mimi ukweli wa Mungu sijidai. Mimi kutoka niseme one term, mimi nimesimamia hapa, sijai sema two term na siwezi sema. Maybe nikisema hivi nitasema kwa ndoto, lakini hapa ni one term. Mimi nataka niambie vijana wenye wako hapa, mimi najua Omoshi hata akienda huko Omoshi ako sawa. Omoshi ako right ya kusema aende huko hata apige na Ruto picha. Kwa sababu Omoshi anasukumanga agenda ya William Samoei Ruto hapa na wakina nywele sose hapa. Oh, kwa sawa aende. Lakini watu wengine wako na njaa, mtu anatembea na party party. Anaenda State House. Alafu atakuja hapa, bwana utakimbia. Mimi nataka kusema hivi. Mimi nataka niambie nani? Former President nani Uhuru Kenyatta. Uhuru Kenyatta aache kuchezea Raila michezo. Wakati wa 2022 Uhuru alikuwa na kila kitu. Kwa nini hakupatia Raila power? Sasa ndiye amekuja kuona Raila ni mzuri. Bwana nani wewe ndio upumziko, umeona kama nguruwe kwa mlango yako. Wacha Raila asukume ajenda yake, ikifika 2027 yeye pia anapumzike. Kwa sababu mzee pia amechoka. Ama yeye pia ikifika 2027 aende apumzike kwa mlango yake. Lakini Raila hawezi simama. Raila akisimama, nataka niwaambie leo, Ruto atakuwa president saa 11. Kwa sababu Raila akisimama, najua atapita, lakini atasema Kenya ni kubwa kushinda sisi. Na aachie Ruto aingie kwa uongozi. Hiyo ndio ajenda ya Raila.
Na Raila akisimama, mimi nawaambia ukweli, Raila atashinda, sijakataa, lakini Raila atakuja kuona nichukue pesa ya opposition ama niwache. Raila bado atakuja tu kusangwenya Ruto na Ruto aingie kwa State House. Sasa sisi tunataka tuambie Raila, we kula tu saa hii, jana tulisikia venye uliongea. We kula tu, kifika 2027, we pia tukusafirisha na Ruto mkienda nyumbani. Mwende mpumzike, mumechoka. Ruto amechoka, Raila pia amechoka. Hao watu ni wazee wote. Ruto si kijana. Hapa hakuna kijana. Waende nyumbani. Mimi nataka niwaambie Wakenya, sisi kitu tunajua William Samoei na grupu yake ya Masangwenya wakina Mjukuu waenda nyumbani. Wakina Songa. Asanteni.